Okay, kwa majina nafahamika Patrick Blessings, na nataka niseme hivi, unajua hakuna vile kingdom zinaweza kingdom nyumba boma moja ama familia moja, unakuja unapata sasa mnakuwa na kingdom mara mbili. Jambo la kunishangaza sana, na nikiangalia Martha Mwaipaja ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na amejulikana, hata mimi nimemjua kwa kupitia uimbaji wake, lakini cha kushangaza na kina ambaye kimekuja kinatushangaza sana ni kuona mtoto wake anaimba nyimbo za dunia ambayo ni hizi nyimbo za nini, za secular. Sasa mimi najiuliza, na ukiangalia Martha Mwaipaja yeye yuko ana support, anasema mtoto wake ako sawa. Hapo mi naona hapo kuna shida. Ninaona wakati shetani aliingia kwa hiyo familia, alibaki ameanza kubadilisha maneno katika hiyo familia. Maana unajua hata tukirudi kwa Biblia katika kitabu cha Ayubu, wakati watumishi wa Mungu walikusanyika, shetani alikuwa katikati yao. Sasa mimi ninaona Martha Mwaipaja yeye amekuwa mtumishi wa Mungu, lakini bado shetani ndio yeye akakuja katikati yake. Ndio hii sasa wameshabadilisha mtoto, badala aimbe nyimbo za kumtukuza Mungu, ameanza kuimba nyimbo za kumtukuza shetani, ambaye ni nyimbo za secular. Huyo mtoto ni mtoto anaitwa Joan, ambaye ni lesbian, ambaye bado anakisiana na Martha Mwaipaja. Sasa mimi nashangaa huyu Joan yeye alitoka katika ufalme wa giza akuje ageuze Martha Mwaipaja. Sasa Martha Mwaipaja saa hii sasa sisi hatuwezi mchukua mtunzi wa nyimbo za Injili ama mwimbaji nyimbo za Injili. Anaweza kuwa anaimba nje, lakini ndani ya moyo anamtumikia Ibilisi. Maana kama Joan ametoka katika family, ametoka katika ulimwengu wa giza, ulimwengu wa mashetani, ulimwengu wa Lucifer. Yeye sasa unapata wanakisiana Martha Mwaipaja, yani wanaishi maisha ya lesbianism. Alafu mnakuja kutuambia Martha Mwaipaja tayari ashachukuliwa tayari, sasa yeye yuko anafanyia shetani kazi, afanyii Mungu kazi. Kama Martha Mwaipaja ndo anakuja, yeye ana guide Joan anasema tuachaneni na yeye. Wewe wanasema hata Biblia inasema vizuri sana, ukiona mtu anaenda njia mbaya na umwache kwa hiyo njia, akikufa kwa hiyo njia, hiyo damu itakufuata. Na ukimuonya ama umshauri kwa hiyo njia na akose kusikia, hiyo damu itamfuata wewe, haitakufuata. Kwa hivyo Martha Mwaipaja sasa hii yeye ndo sasa ana support Joan. Mimi wacha niseme hivi, hii dunia sijui inaenda wapi, sijui dunia ni kupasuka inapasuka ama inaenda wapi. Maana huwezi kuwa una support mtu mwenye amekuangusha wewe ndo unaenda kumsupport. Mimi nataka nikwambie Martha Mwaipaja, dunia nzima ama ulimwengu mzima umekujua wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na ukakuwa unaimba nyimbo ambazo zimekuwa za baraka kwa watu. Maana tulikuwa tunaona unaimba kumtukuza Mungu, haukuwa unaimba kujitukuza ama kukutukuza mwanadamu. Lakini kwa sasa hivi umekuja, yani hata ni kama unaleta maudhi kwa watu, maana huwezi kuwa unakaa na giza na wewe ni nuru. Hiyo ni ngumu sana, hakuna vile giza na nuru zitakaa pamoja. Kwa hivyo huyo Joan ni giza, wewe ni nuru. Sasa inabidi wewe sahii wewe uko upande wa Joan. Joan anafanya mambo ya giza. Joan anajipost hata akidance, anajipost akidance nyimbo hizi za secular, na wewe unasema ati wasimguze mwanao. Huyu Joan amefanya mpaka hata umetoka hata kwa mtoto wako, mtoto wako mwenye ulizaa, hata umchukui kama mtoto wako. Kwa sababu gani? Akili zako sasa wewe uko controlled na shetani, ndo anakucontrol yeye, ndo anakuelekeza, ndo anakuambia enda hivi, pitia hivi, fanya hivi. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, wakati wewe unapokuja kusema ati wewe uko upande wa Joan, dada yangu Martha Mwaipaja, mimi naona unaenda kinyume na mambo ya Mungu na mambo ya Injili. Hiyo inaonyesha ushamwacha Mungu na uko unamtumikia Ibilisi. Ni ile tu sasa umevaa ngozi ya kondoo, mbali ndani mwako ni mbwa mwitu. Yaani nje umevaa Yesu, lakini ndani umevaa matendo ya Joan ya lesbianism na matendo ya kishetani.
Kwa hivyo mimi ile kitu nataka niseme hivi, waimbaji wa nyimbo za Injili, kama ni kumwimbia Mungu, muimbie Mungu. Na kwa kizungu wanasema hivi, unaona, kwa kizungu anasema bad company corrupt good moral. Mimi nataka niseme hivi, unapoingiana na kikundi kibaya, ile tabia yako nzuri itabaki pia imechafuka na imeharibika. Martha Mwaipaja alipoingiana na Joan, hata alibadilika, hata matamshi yake, hata matendo yake. Kama wewe unaweza sema wamwache Joan ni mtoto wako, na wewe kweli unaona yeye yuko anaingia, yani yeye ni kwa moto anaingia, na wewe unasema unamsupport, hiyo ni kumaanisha hauna Mungu ndani yako. Uko tu na Mungu kwa mdomo, lakini si kwa moyo. Na ndio kwa maana Yesu akasema wananizungumza kwa mdomo, lakini kwa moyo niko mbali na hao. Sasa wewe uko mbali na Yesu kwa moyo wako. Hata nyimbo zenye unaimba tu, unaimba tu bora uimbe. Ile kipawa yenye ulipewa na Mungu imezimwa na muovu shetani ambaye ni Lucifer. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, unapokuwa unafanya kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu, na uifanye kazi ya Mungu sio kwa kusukumwa wala kubembelezwa, ifanye kwa moyo, na usichukue mtu mwenye unaona yeye. Kuna mahali penye Biblia inasema vizuri sana, watu kama kina Joan lazima ukuwe mwangalifu nao sana, maana yeye asija akachukua akili zako. Lakini sasa wewe tunaona Joan amechukua akili zako, sasa anazisukuma, ni kama mwenye anasukuma wheelbarrow, anakusukuma. Maana chenye Joan anasema ndio wewe utafanya. Hata ukijaribu kushauriwa hautakubali, utaona wewe unamsikiza Joan, kumaanisha wewe sasa si wa Mungu, wewe unamwabudu Joan na shetani wake ambaye ni Lucifer. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Martha Mwaipaja, ulikuwa umeheshimika na ulikuwa na jina kubwa ya kuheshimika sana, na watu walikuheshimu. Hata nakumbuka wakati moja ukakuja hapa Kenya kwa mkutano ya mchungaji Ezekiel, tukakuona na wewe ukaruhusiwa ukapanda madhabahu pale na ukawabariki watu. Lakini leo hii wewe ndio umebadilisha mwenendo na umebadilisha njia zako, hazitufurahishi, hatufurahii zaidi. Itabidi ujirudie, itabidi ukae chini, itabidi uende mbele za Mungu wako umuombe msamaha na ili aweze kukurudia. Mungu ni wa rehema, na yeye anasema yeyote atakuja kwake kwa kuomba msamaha yuko tayari kumsamea. So unafaa uchukue hatua, uende kwa Mwenyezi Mungu akuombe akusamehe. Na Joan unafaa umtoe kwa nyumba yako na umtoe kwa mawazo yako. Huyo ndo anaangusha huduma yako. Joan ametumwa kutoka falme ya giza kuja angushe huduma yako, naye sasa yeye yuko kwa kazi. Wacha nikukumbushe kwa Biblia, wakati Delila alikuja kwa Samsoni, Samsoni yeye aliona amepata mke, yeye akaona amepata kipenzi cha moyo wake, mbali hakujua Delila alikuwa ako kazini ya kumwangusha Samsoni. Hivyo ndo wewe ulipopata Joan ukajua umepata mtoto, ukajua sijui umepata mfanyekazi, ukajua sijui umepata mtu mzuri. Kumbe haukujua yeye Joan amekuja kwa kusudi ya kuangusha huduma yako. Najua wewe ni msomi wa Biblia, nenda ukasome story ya Delila na Samson na ukae chini utafakari katika hayo mafunzo, kwa sababu shetani yeye hukuja kuiba, kuua na kuharibu. Na ndio unakuja shetani, ndio unapata shetani ameiba akili yako, ameua ile jina yako mzuri, ameharibu ile ndoto yako, ameua hata pia. So kwa hivyo lazima ukae chini ujiulize, hii maji ilitobokea wapi na mbona hukuweza kuzuilia? Hiyo ndo kitu mimi naweza kuambia Martha Mwaipaja, maana usipo Usipozuilia ufa utajenga ukuta. Na hiyo sasa lazima uketi chini ujifikirie, urudi katika mawazo yako na uweze kujifikiria. Usije ukafanyika chombo cha kumtumikia shetani na ukakuwa umekosea Mwenyezi Mungu. Ninapomalizia nasema hivi, Martha Mwaipaja wafaa umfukuze Joan. Yeye amekuja kwa kazi kama vile Delila alikuja kwa kazi ya kumwangusha Samsoni. Hivyo ndo Joan amekuja kuangusha huduma yako na jina yako nzuri yenye umekuwa nayo ndani ya katika dunia hii, dunia yetu. Asante.
Labda unahisi kwamba Martha anafaa kufanya nini kuhusu Joan anapoonekana kwenye mitandao akitoa zile nyimbo za secular akiimba, anafaa kufanya nini?
Martha, mimi ninajaribu kusema hivi, Martha anafaa afanye hivi. Unajua hata Biblia inasema ukiona mtu anaenda njia mbaya na wewe unyamaze, kwa hiyo njia wewe ndio utakufa. Ukienda kitabu cha Samuel, kuna mtu anajiita Eli. Eli watoto wake walikuwa wanatenda dhambi, lakini yeye hakuchukua ile hatua ya kuwakataza ama kuwaonya. Yeye aliendelea tu kuona wakifanya na wakaendelea. Wakati Mungu alipokuja alimwadhibu Eli, akamwambia Eli, Eli aliadhibiwa kwa sababu ya dhambi ya watoto wake. Sasa ndo mimi nasema hata Martha Mwaipaja ataadhibiwa kwa sababu ya dhambi ya Joan. Maana yeye anaona Joan, yeye matendo yenye anafanya, anakaa na yeye, yeye ni mcha Mungu, na Joan anaenda kufanya matendo mengine, kuimba nyimbo za kidunia, nyimbo ambazo hazina kumwabudu Mungu mahali popote, ni nyimbo ambazo zinaabudu shetani, na ni nyimbo ambazo hata Martha Mwaipaja yeye mwenyewe angeona ni huduma yake inashushwa, zile sifa zake zinashushwa na jina lake linashushwa. So mile kitu mimi naweza sema hivi, Martha Mwaipaja angechukua hatua amtoe Joan kwa hiyo nyumba na arudi mahali alitoka. Hiyo ndio njia mimi naweza sema. Kama Joan hataki kanisa, huyo ni kumfukuza na kumtoa kwa maisha yako, maana yuko hapo au aangushe huduma yako, ako hapo aangushe jina lako lenye lilikuwa linaheshimika, ako hapo aangushe sifa zako zenye umekuwa nazo dunia mzima watu wakikuheshimu. Sasa inabaki hauna sifa. So mimi naweza sema hivi, Martha Mwaipaja achukue hatua, achukue hatua kwa Joan, amuondoe kwa nyumba yake na amuondoe kwa maisha yake, na Joan yeye aendelee kwenda kuimba nyimbo zake za secular, na Martha Mwaipaja yeye arudi aanze kumtumikia Mungu, aende atafute mchungaji amuongoze kwa toba, na sasa aendelee na huduma ya Mungu. Hivyo ndo naweza sema.